Wengi wetu hapa tuna watoto, ndio hao tunarudi tena, maana tulipanga pia uzazi na tukaelezana mambo ya uzazi. Sasa tumeshapata mtoto, tutaenda kupanga uzazi wetu kama kawaida wa kalenda, ili tuweze kumpa yule mtoto ukuaji mzuri na uweze kumudu. Maana mtoto anatakiwa kupata matibabu, elimu na mavazi na malazi. Siku hizi niliwaambia nitagusia hata ukatili dhidi ya watoto, wa mama na hata wa baba. Siku hizi tumekuwa watoto, umeshapata mtoto unaona umeshamaliza kazi, kumbe bado. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili unaanzia chini kabisa huko. Usipomlea mtoto wako vizuri akiwa chini, tunasema underground. Yaani mtoto anatakiwa kulelewa vyema akiwa kianza, yaani unapomzaa tu, wewe usifikirie unapoanza kumnyonyesha mtoto haelewi, anaelewa. Yaani unaanza kumtrain au kumfundisha wewe mzazi kabla hata ya mwalimu. Kama utaleta uzembe hapo, ndo tunapata watoto wa vizazi ambavyo hakuna. Tunaanza kuulizana watoto tumefeli wapi? Ngazi ya familia tusaidiane. Mtoto umeshampata, baba na mama tusaidizane kulea. Wengi wetu ni wafanyakazi, kama sio mfanyakazi ni mfanya vibiashara, hata kama ni biashara ndogo ndogo. Ameleta msichana, anamwacha na mtoto, yeye anaenda kwenye biashara zake. Kwa yule mtoto anahitaji kuangaliwa, anahitaji kula, anahitaji pia hata anapopata shida apelekwe hospitali. Lakini wazazi wengi tumekuwa tukitelekeza watoto. Mtoto mama anaweza kaondoka asubuhi. Sawa, unaweza ukawa umeacha kila kitu, lakini je, yule msichana unayemwachia una uhakika anampa kila kitu? Unaona? Sawa, kama una uhakika, ninachosema kwa sababu tunaporudi hata kazini, mtu unakuta anasema nimechoka, anaenda kujifungia wapi? Ndani. Mtoto amelala, ndio. Ngoja na mimi nikapumzike. Lakini hana muda hata kumwangalia mtoto. Mtoto toka asubuhi amefanyiwa nini hujui. Mtaonana pale labda unakopomchukua mnaenda kulala. Na kesho asubuhi unaondoka. Umejifungua mtoto. Tuna watu tunakuja kuangalia watoto. Mbaba anakuja, si unasikia kubakwa kwa watoto. Tunaletewa watoto wadogo kabisa wamebakwa, miezi 3, mwaka mmoja, hivi vitu sio siri. Watu wanaleta watoto wamebakwa. Umeelewa? Mwaka, miaka 4, 5, hao watoto wadogo wanabakwa. Mtu amekuja kukusalimia, vitoto vinatofautiana, vitoto vingine ni vinene. Amekuja pale mtoto kajisaidia. Usimfanyie ukatili mtoto au unyanyasaji, kumfungua pale pale mbele ya wageni, kuwa unambadilisha pampers pale pale. Mwambie samahani nakuja. Ingia na mtoto wako ndani, kamsafishe vizuri, umvalishe, mtoe tena akiwa amevaa nguo. Yaani usiseme tu huyu ni mchanga, hapana. Ule ni unyanyasaji. Na unatoa mwanya kwa sababu yule aliyekuja humjui ana dhamira gani. Mtoto amekuwa kuwa, una tabia kuwaogeshea nje, umewavua nguo, rafiki amekuja, mnapiga story. Jana shosti sijui nini na nini, mtoto tayari yuko uchi na yeye anacheza cheza kule. Hao tunaoona vijana wanao boda boda sijui hao wanapita pita, anakaangalia kale katoto na kuna vichaka, kuna majumba, anaona hapa kumbe kuna katoto kwa kanacheza, kako kana umbo gani? Haijalishi mtoto wa kiume au wa kike. Mwisho wa siku wewe umeondoka, wala atakuja mtoto mzuri, twende nikakununulie biskuti. Na ndio wanachowafanyia watoto. Ameenda amefanya anavyojua mwenyewe, kaondoka. Na wewe kwa sababu una tabia kutokumkagua mtoto wako, unarudi huko unamwacha house girl. Unaona? Mpaka unakuja kugundua mtoto keshaharibika.
Kile kizazi cha mashoga tunachokisikia kilitoka huku kwetu kwenye familia, na vimeanzia huku huku kwetu. Tumewakabidhi wajomba, tumewakabidhi wageni kulala na watoto bila hata tahadhari zozote, bila hata mafundisho yoyote. Kwa mtoto mdogo tumfundishe, anaelewa kupita hata mtu mzima, kwa sababu mtu mzima kama hana tabia hizi leo hii mpaka ukamfundisha awe na tabia hizo ni kazi sana. Kwa mfano kijana mkubwa ambaye hajawahi kufanya ushoga, ukamchukue saa hizi uanze kuna hii, italeta wakati labda awe na tamaa zake za mali, italeta ni wakati mgumu. Lakini mtoto mdogo kumrubuni ni rahisi, na ndo anayekuwa anakuwa na tabia hizo. Kwa hiyo ni rahisi sana, yeye alikeshakuwa, alikuwa akiwa mdogo na tabia hizo na anaendelea. Tuwalinde watoto wetu jamani, kama familia. Tunafundishana ngazi ya familia kama Wakristo. Tumelega sana kwa fundisha watoto wakiwa wadogo. Mweleze mama, mweleze baba, mweleze akiwa mdogo kabisa. Mtu akitaka kukuvua hata nguo ya ndani, kataa. Kama ni tofauti na familia, au familia ni baba na mama au ni nani, yani mtoto anaelewa vizuri sana. Usiruhusu tu yani kila mtu akitaka tu njoo nikuvue nguo, mtoto kishaenda. Hiyo inakuwa utamfundisha mwanao atakuwa na discipline.